Mungu tunalopewa siku ya leo ni kutoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu ule mlango wa 9 mstari wa 24 mpaka ule wa 34. Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 24 mpaka ule wa 34. Somo hili limekwisha kusomwa, kinasoma tena kwa uzito wa siku ya leo. Nalisoma tena neno hili, nasoma katika jina la Bwana. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Au ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Natokea hapo haijawahi sikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya mtu ambaye alizaliwa kipofu. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakamjibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Amen. Wewe ulizaliwa kama mwenye dhambi na sisi wote tunajua, halafu unatufundisha sisi Mafarisayo wanaoshika ibada, wanaoijua kweli. Ama utafikiri ni Wasambaa hawa watu eh? Haya ni maneno kama ya Kisambaa. Wewe umeala, ndicho anachotaka kusema hapa. Sisi na akili zetu, wewe unatufundisha ama. Nafikiri alikuwa kidogo hata ameweka kofi lake karibu, anataka kumpiga vibao. Unatufundishaje sisi? Tutatafakari kidogo juu ya jambo hili. Ndugu zangu, ukisoma Injili ya Yohana, nataka kuwakumbusha mambo tu hapa. Injili ya Yohana kuanzia mlango wa 2 mpaka wa 12, hiyo milango hapo inaitwa kitabu cha ishara. Wale wasomaji wazuri wa Biblia, ukirudi nyumbani kasome kitabu cha ishara. Mlango wa 2 mpaka wa 12, sio mingi, unaweza kusoma. Kinaitwa kitabu cha ishara kwa sababu hapa zimejaa ishara mbalimbali Yesu alizozifanya mbalimbali. Pamoja na hii alifanya ishara nyingi kweli. Na ishara ya kwanza katika milango hii alifanya pale Kana ya Galilaya, ni ile ishara ambayo walevi wengi wanaipenda. Yesu alitengeneza divai. Alipotengeneza divai pale Kana ya Galilaya, tena divai ile kwenye harusi waliishiwa na divai. Yesu akatengeneza divai, watu wakanywa divai ile wakafurahi, kama ilivyo taratibu ya sherehe za Waisraeli. Bila divai basi harusi hiyo imevurugika, na Yesu akaleta furaha katika harusi ile, akatengeneza divai, na watu wakati ule walikuwa wanakunywa kwa heshima na kutulia vizuri. Ndio maana nasema walevi wetu huwa wanapenda sana ile sehemu, ile ishara ya kwanza. Ukikutana na mlevi amelewa, wasema hata Yesu mwenyewe alitengeneza. Wewe usinione ninakunywa, mimi narudia tu, naendeleza tu kile Yesu alichofanya wakati ule. Kama Yesu ametengeneza, mimi ni nani? Niache. Niache. Watu Na wengine unakuta wamejiingiza kwenye mambo haya, wanakunywa gongo kali kabisa, gongo. Tena pale zamani tulijua wanaokunywa gongo ni wanaume tu. Siku hizi eti mpaka avye wanywa gongo. Nimeshangaa jambo hili sana, mpaka wanawake. Nilienda kwenye mazishi mahali fulani, sijui ni usharika gani, nilipokuwa mkuu wa jimbo. Sasa nikakuta pale watu wanalia, hasa wakina mama wanalia kweli. Sasa mimi watu wakilia sana, wakati mwingine hata machozi yanataka kutoka, nataka kuingiza mkono mfukoni nitoe kitambaa nifute machozi. Wazee wangu wa kanisa sema, usilie baba mchungaji, hawa wamelewa. Yaani wavyo ukiona akemaho atepata giasi mbiza kemea. Yaani kwamba nipate hapo mbili zinitie nguvu kidogo. Yaani utaona hata kata ukumbu hata kema kumbe, kwa sababu jamani amelewa hapo kidogo. Mambo haya, mambo haya, mambo haya. Kwa hiyo wanapenda sana mistari hii. Na siku hizi hata vijana wameharibika sana. Unakuta kijana mmoja juzi namsalimia, ambia shikamoo baba. Wale waliokuwa nao wasema no, huyo usimsalimie, sio mzee, amezeshwa tu na gongo. Yaani gongo na jimdaha sejo sana. Amekuwa mzee, kumbe ni gongo, kumbe na gongo lenyewe linazeesha, si ndio eh? Wale wanaokunywa wanyooshe mikono. Naona wachache tu kule, watu wawili waaminifu, sio wengi hapa. Tewe mko vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana. Lakini ukiangalia ninachotaka kusema, ishara hii watu waliipenda sana, hii ya watu mambo ya pombe pombe hayo. Sasa sio somo letu la leo. Somo letu la leo, ngoja turudi hapo. Ukisoma huu mlango wa 9 pale mwanzoni kabisa katika mstari wa 2, wanafunzi walimuuliza Yesu swali, maana kulikuwa na mtu kipofu. Wakamuuliza kwamba tunaomba utueleweshe mwalimu, kati ya huyu au wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Maana waliamini kwa vyovyote ukizaliwa kipofu, aidha wazazi wako wametenda dhambi au wewe mwenyewe. Na Wayahudi wanaamini kwamba dhambi inaanzia kuanzia tumboni. Yaani mtoto kakiwa tumboni kanaweza kakafanya dhambi, kukasirika au vitu vya jinsi hiyo. Ndio mambo ya Wayahudi hayo. Lakini Yesu akawajibu katika mstari ule wa 3, akamwambia huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, lakini ni ili makusudi ya Mungu yakaendelee kudhihirika katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya Mungu yakadhihirike. Na ukiangalia mistari ile, baada ya hapo akamponya yule mgonjwa, akapona kipofu. Sasa eti amepona kipofu yule, kesi imeanzia hapo. Watu wakaanza kumjia juu, wakamfuata, wakamuuliza uliza, wakamwambia hebu tunataka kujua nani aliyekuponya tena siku yetu takatifu, siku ya Sabato, nani aliyefanya dhambi hiyo ya kukuponya? Akamwambia jamani, mimi mtu huyo sijui. Alikuja tu mtu hapa akatema mate chini, akanipaka matope kwenye macho yangu, akaniambia nikanawe katika birika, na niliponawa ninaona. Sasa kama ni mwenye dhambi au siye mwenye dhambi, hilo sio langu, sijui. Hilo fuateni ninyi. Lakini wakamfuata fuata sana. Kafuata sana. Ujue wenzetu Wayahudi nao ilikuwa hatari kubwa. Katika hizi amri 10 tu za Mungu tulizo nazo, wao walizizalisha, zikazalishwa, zikazalishwa mpaka zikafika amri 613. Ukisoma hapo kwenye Kumbukumbu la Torati kuanzia mlango wa 22 kuendelea, utaona zilivyozalishwa zikawa nyingi, zikawa nyingi mpaka zikafika 613. Kwa wameweka mtego mkubwa, kila ufanyacho kuna dhambi, kila ukigeuka huko ni dhambi. Hata siku ya Sabato yenyewe imewekewa. Naweka mfano tu. Wameweka utaratibu kwamba ukitaka kutembea siku ya Sabato, unachukua jiwe linalojaa kwenye kiganja cha mkono, unalizungusha, unalitupa. Hapo litakapoishia ndio umbali wako wa kutembea siku hiyo. Ole wako uvuke. Sijui kama kuna mtu ambaye angefika kanisani leo hapa. Yaani wale ndugu zangu wanaotokea pale juu, kwaya nimesikia imetokea wapi? Wangwi. Wangwi hivi utarusha jiwe kutoka Wangwi ifike hapa? Hufikishi. Kwa vyote msingeweza kufika hapa. Lakini hizo ni sheria walizoziweka kupamba ili dhambi ziwe ngumu.
Hata Mafarisayo wenyewe Yesu aliwaambia, mmejiwekea dhambi nyingi hata nyie wenyewe hamwezi kuzigusa kwa vidole. Na hapa nataka kumshutumu Yesu akifanya jambo jema siku ya Sabato. Sherehe ile, pati ile ya mtu huyu kipofu kushangilia, wao wanataka kuionyesha kama ni dhambi. Huyu aliyeitenda ni dhambi, aliyefanya jambo lile kubwa. Lakini yeye akasema no, mimi msiniambie chochote. Kama mtu huyo ni mwenye dhambi au sio mwenye dhambi sijui. Najua jambo moja, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaona. Ninaona. Na hawa Wayahudi, Mafarisayo hawa nao walikuwa kama majuha fulani, kwa majuha. Na baadaye wakamwambia, maana aliwauliza kwamba au mnataka hata ninyi kuwa mwanafunzi wake? Sema wewe, sisi tuwe wanafunzi wa mtu huyo? Haiwezekani. Sisi ni wanafunzi wa Musa. Kumbe huwezi ukawa mwanafunzi wa Musa kama wewe sio mwanafunzi pia wa Yesu. Ukishasema wewe ni mwanafunzi wa Musa, ni mwanafunzi wa Yesu pia. Maana Musa alianzilisha Torati, lakini Yesu alikuja kuitimiliza. Alikuja kuitimiliza katika Agano Jipya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ukishajidai wewe ni mwanafunzi wa Musa, basi ujue wewe ni mwanafunzi wa Yesu pia. Kauliza, kama mnataka kumfuata mfuateni. Fuateni. Ndio maana wanakuja sasa katika somo hili hapa mwisho wanasema, ama wewe kijana, sisi tunajua kwamba wewe ni mwenye dhambi. Wakirudi kule nyuma kule kwenye ile swali kwamba aliyetenda dhambi ni wazazi au ni wewe mwenyewe, wewe ulizaliwa katika dhambi. Maana wanao ile ule mtazamo kwamba kila anayezaliwa akiwa na shida na ulemavu, basi wazazi wake wametenda dhambi au yeye mwenyewe. Ndugu zangu, kwa kuwa tuko kwenye ibada, katika somo hili kuna mambo mengi, lakini nimeona tuangalie haya mambo machache tu. Mambo machache sana. Lakini jambo la kwanza ni wale ambao hawapendi mafanikio. Yaani hawapendi kuona ukifanikiwa. Kama Mafarisayo. Mwenzenu alikuwa kipofu, sasa anaona, si mnafurahi pamoja naye? Si mngeshangilia pamoja naye? Lakini hawataki kuona mafanikio, wanafuatilia tu ulifanikiwa fanikiwaje. Watu hawapendi mafanikio ya wengine. Lakini ukikutana na watu hao ambao hawapendi mafanikio hata ya kwako wewe, uwe na jibu moja tu, kuwa ninachokijua ni kimoja, kwamba Yesu amenisaidia. Ni Yesu tu ndiye aliyenisaidia. Nilikuwa katika giza nene, sasa Yesu amenisaidia. Hilo ndio jibu letu kama alivyosema. Ni Yesu tu ndiye aliyenivusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni Yesu tu. Maana ukijidai na kuweka majibu mengine hutapata. Ni Yesu tu ndiye aliyeyafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akikutendea mambo makubwa, mfuate. Akishakutendea hayo mambo makubwa hayo, mfuate. Huyu hakurudi nyuma katika imani yake. Baada ya kufumbuliwa macho yake na Bwana Yesu, aliendelea kumfuata. Na akasema, huyo nitamfuata popote. Hata hawa wakiniuliza kwamba wewe ni mwanafunzi wake, maana sisi ni wanafunzi wa Musa. Akasema mimi namfuata huyo, maana amenitoa mbali, ameniponya katika shida yangu, huyo namfuata. Na siku hizi ukiangalia katika mikutano ya kiroho, ni kama watu wanakuja kwa ajili ya miujiza tu. Hawaendi kwa ajili ya kumfuata Yesu, wanakwenda kwa ajili ya miujiza tu. Pale zamani tulipokuwa na mikutano ya kiroho kule Tanga, nakumbuka mkutano uliongozwa na mzee mmoja anaitwa Bonke. Nilihudhuria mkutano zamani kidogo, na watu siku ile wengi walibatizwa, wakabatizwa, wakampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na ndipo wakapokea hata miujiza hiyo ya uponyaji na mambo mengine. Lakini siku hizi watu wanakwenda tu kupokea miujiza hata bila kumfuata huyo Yesu. Yesu huyu akitutendea makuu tumfuate. Tena unaona miujiza ya siku hizi ina mpaka bei. Ukiangalia wale wenzangu wanaotokea huko Dar es Salaam na kwingineko wanajua mambo haya ninayozungumza hapa. Kuna miujiza ina bei.
Hata sala wale vijana wanapoongoza zile ibada zile mikutano yao, jamani, wenye 10,000 10,000 upande huu, wenye 5,000 5,000 hata wakisimama upande huo, wenye 50 50 watakaa hapa mbele, 50,000 hizo, wenye laki laki wasogee kabisa hapa, wenye milioni. Sasa ukimkuta akiombea wenye milioni, yule mwombaji mpaka anagaragara hapo chini, mpaka hata kila na hoshi, kwa sababu anaombea watu wenye milioni. Wenye laki laki hapo ataomba, lakini wenye 5,000 5,000 sema nitawaombea hata nikifika nyumbani. Wenye elfu elfu hizi wataombea watu wakifika nyumbani. Kwa hiyo miujiza imekuwa kama ya kuuzauza siku hizi. Mambo haya yameharibika sana katika kanisa nyakati hizi. Tujihadhari na mambo haya ambayo yameingia siku hizi na mafundisho potofu ambayo yameingilia kanisa nyakati hizi. Nimeona hata wiki iliyopita tumeangalia kwenye mitandao wale wanaouza viwanja kwenye kanisa moja, anasema yeye anauza viwanja mbinguni, viwanja vya mbinguni. Yaani viwanja tena anasema vimebaki vichache, vimebaki vichache, ukitaka kiwanja chako njoo mara moja, anakuuzia. Eti Wakristo wamepanga mstari mrefu wanakwenda kununua viwanja mbinguni. Ukiangalia utafikiri Wakristo wa siku hizi kidogo kama mambo hayako, kama dishi linalo tikisika kidogo kwa mbali. Viwanja vya mbinguni, wakati Yesu mwenyewe amesema kwa Baba yangu kuna makao mengi. Maana yake hayo hayaishi. Kuna makao mengi. Nani anakuuzia kiwanja saa hizi cha mbinguni? Lakini watu wanayumbishwa na hizi mbwembwe za siku hizi. Mambo haya ni mabaya sana. Tuendelee kusimama katika kweli yetu, kumjua huyu Yesu Kristo aliyetutoa mbali na kutufikisha hapo tulipo. Tuendelee kumtegemea mpaka mwisho, na yeye tukimtegemea tutazivuna baraka zake. Kama kichwa kinachosema katika siku hii ya leo, neema ya Kristo ndiyo inayotuwezesha tu. Tuendelee kuitegemea neema hii ya Yesu Kristo, tukiishi maisha ya mpendezayo, maisha ya ushuhuda kati ya ndugu na ndugu, wale wasiopatana kati ya ndugu na ndugu. Kuna wengine hawapatani kwa ajili ya shamba tu, eti hawapatani ushazabu hata hebia yangu sije ukafika kwenye kaburi langu, kwa sababu tu kuna mambo ya mpaka hayajakaa sawa sawa. Kapataneni sasa leo, watu wakapatane siku ya leo, maana neema ya Yesu hii ndio inayotuwezesha. Tukimfuata Yesu aliyetufumbua macho, afumbue na macho ya rohoni, ili tuendelee kumuona yeye. Nyumbani mwetu tuishi kwa kuitegemea neema katika familia zetu, baba na mama kuendelea kupendana, watoto kuendelea kuishi katika neema hiyo ya Yesu Kristo. Na vijana wangu mnaopata kipaimara, najua mtakutana na mafundisho mengi potofu sana. Kaendeleeni kusimama katika kweli, na mtu yeyote akikuuliza lolote umwambie namtegemea huyo Yesu peke yake, maana yeye ndiye aliyeniokoa mimi, msiumbishwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, labda niendelee kuwasihi washarika wangu wa Jimbo la Kaskazini na usharika huu kipekee katika mwaka huu ambapo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimevutwa kulisema hili maana sisi ni watumishi wa serikali kwa sehemu kubwa pia, kwamba tutimize mambo matatu katika uchaguzi huu. Jambo la kwanza, sisi kama Wakristo tuombee uchaguzi. Tumwombe Mungu ili atupe viongozi wazuri watakaoshirikiana na rais wetu katika kuitenda kazi nzuri. Maana rais hata akiwa mzuri, akiwa na watendaji wabovu huku chini, kazi hazitaenda vizuri. Tuombee uchaguzi wa mwaka huu. Lakini jambo la pili, tugombee. Sio kugombea tu, kugombea. Kugombea sio dhambi. Tukiona anayefaa mshawishi agombee, na akigombea mpeni kura, ili tupate viongozi waadilifu katika jamii, katika taifa hili. Watu wagombee, wasiache kugombea, wagombee. Kwani ukiwa kiongozi wa kijiji, kiongozi wa serikali zetu, gombea ili ukatumike katika kanisa, tumike katika serikali hii. Lakini la mwisho, tumeona hata waziri wetu mkuu jana akizindua daftari lile la kuandikisha kupiga kura, tukajiandikisha. Tutakapofika wakati wetu huku, kajiandikishe ili uwe na sifa ya kupiga kura. Ujiandikishe, kila mmoja apige kura, maana kwa njia ya kura zetu ndipo tutapata viongozi wazuri. Mungu azidi kutupigania na kipekee kutubariki katika maisha yetu. Pekee tukijua ujumbe huu kwamba Yesu Kristo aliyemfumbua macho kipofu yule Ana uwezo wa kufanya maajabu makubwa katika maisha yako, katika maisha yangu. Na akishayafanya hayo, tumtegemee yeye peke yake hadi uzima wa milele. Amen. Wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa kuzungumza nasi katika lugha yako nyepesi kupitia Yohana, kwamba sisi katika udhaifu wetu wote tunapokutana na wewe Yesu Kristo tunaponywa, na tukiponywa tusirudi nyuma kuishuhudia kweli inayotoka kwako. Endelee kututia nguvu, tukaendelee kusimama katika kweli hiyo, tukutegemee daima. Mkono wako usipunguke juu yetu kila itwapo leo, na Roho wako mwema akaendelee kuwa mwalimu wetu akitufundisha kweli yako, na jina lako liendelee kutukuzwa. Kaa pamoja nasi ukitupa baraka zako za kimbingu. Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.